Like to ask our leaders waheshimu Wakenya, kwa sababu Father Patrick, saa ile viongozi wanasimama kusema ati vijana wetu ndio wanajiteka nyara. Sasa mili imepatikana tatu. Sasa wewe ulisema vijana wanajiteka nyara, unataka kutuambia ya kwamba hao vijana wamejiteka nyara, wamejiua na wamejitupa kwa mtaro? Ni makosa sana kubeba Wakenya kama ni wajinga. Hiyo maneno ya hao watoto wanatekwa nyara ni mambo ambaye ni mbaya sana, na ni mzuri tukubalie Wakenya nafasi waongee. Hata father amesema amesikiza ground, father mwenyewe, na mambo si mzuri. Sasa huyu father amesema mambo si mzuri, mtateka yeye nyara? Sasa si ni ukweli? Na ndio mimi tulikosana na hii watu, kwa sababu sisi tulifika pale sasa mwaka wa kwanza nikafikiria tunaongea mambo ya ukweli, nikaanza kuona ni udanganyifu. Tunakuja Ruringo tunasema tutamaliza stadium, sasa ni mwaka 2 hakuna barabara, hakuna maji, hakuna hospitali, hakuna dawa. Kazi yetu ni kudanganya Wakenya kila siku. Ndio mimi nikamwambia mkubwa wangu, hii maneno ya kudanganya Wakenya si mzuri, tuache tuongee ukweli ile inawezekana. Ndio wakaanza kunisukuma kwa sababu ya kusema ukweli.